Waheshimiwa viongozi wa dini, mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa ni moja ya mambo yanayofanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kuwa ya aina yake na unadhihirisha mabadiliko makubwa ya mitazamo wa uongozi wa nchi yetu kuhusu matumizi bora ya rasilimali za nchi. Mwongozo huu ni moja ya hatua ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha rasilimali za nchi zinatoa matokeo yaliyokusudiwa na kuwafikishia wananchi matokeo ya sensa na kuwaelimisha namna ya kuyapata na kuyatumia. Katika mnasaba huo, napenda kutumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini ambao sio tu umejielekeza katika kuhakikisha nchi yetu inatumia vyema rasilimali zake kwa ufanisi na tija, lakini pia kuhakikisha wananchi wanapewa fursa ya kushiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi kwa kupewa nyenzo za msingi katika matokeo haya ya sensa. Waheshimiwa viongozi wa dini, hivyo basi, kwa namna ile ile ilivyokuwa wakati wa awamu ya mbili za utekelezaji wa sensa, wito wa serikali kwenu ni kuomba kutumia uongozi wenu, mamlaka yenu, namna kwa mnaoongoza, kuelimisha waumini wenu na wananchi kwa kile ambacho mtakipata hapa. Tumie vyombo vyetu vya habari katika kusambaza matokeo ya sensa na kuelimisha wananchi matumizi yake. Kwa vyombo vya habari mbali ya kutoa matokeo, lakini pia kuongezea wananchi uelewa mzuri, tuwakaribisha wataalamu wa masuala mbalimbali kufanya uchambuzi wa matokeo ya sensa na kuonesha namna yanavyoweza kutumika katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Kuelimisha wananchi ili waweze kuzitumia katika kuchangia maendeleo, ikiwemo wakati wa kutoa maoni yao katika mikutano na pia kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumesaidia kuharakisha utekelezaji wa mwongozo na hatimaye kufikia malengo ya serikali na kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi yetu katika kipindi cha miaka 10 ya utekelezaji wa mwongozo. Kitendo cha kuhusisha sensa hii katika maeneo hayo matatu muhimu inasaidia sana katika kuimarisha usalama wa nchi yetu. Kama ambavyo mnafahamu, serikali imekuwa ipo katika hatua za utekelezaji wa programu mbalimbali na mikakati mbalimbali ya kuimarisha usalama kwa nchi yetu. Hivyo basi, matokeo ya sensa hii yaliyotokana na kupanua wigo wa katika kuhusisha maeneo hayo matatu muhimu yanakwenda kusaidia kufanya utekelezaji wa programu na mikakati yetu ya kuimarisha usalama nchini yaweze kufanikiwa kwa urahisi. Mfano mmoja ni juu ya dhamira ya dhati ya serikali ya kukamilisha mchakato wa mradi wa miji salama ambao tunaanza na miji mitano mikubwa, miji minne mikubwa: mji wa Dar es Salaam, mji wa Dodoma, Mwanza na Arusha. Mfumo huo ambao utahusisha matumizi ya teknolojia ya kisasa katika kubaini wahalifu na uhalifu na kuweza kuyakabili kwa haraka, yatakwenda kufaidika sana kutokana na matumizi ya takwimu zilizopatikana, kwa sababu itawezesha sasa kufahamu kwa urahisi watu hawa wakifanya uhalifu watapatikanaje kirahisi. Lakini kama ambavyo mnafahamu kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu umuhimu wa kuwa na nambari moja ya utambulisho ambayo inaweza ikatumika katika kutoa huduma mbalimbali badala ya utaratibu wa sasa ambao Tanzania anakuwa na namba nyingi za utambulisho. Ni imani yangu kabisa mifumo hii inakwenda kufaidika kutokana na utaratibu huu uliotumika wa upatikanaji wa takwimu katika maeneo hayo matatu.
Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuweza kuacha kazi zako nyingi na kuja kushirikiana na sisi kuweza kupokea matokeo mbalimbali ya sensa kama tulivyofanya pamoja.
Tunakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa madhehebu mbalimbali ambao nao pia wameacha shughuli zao kubwa wanakuja kutusikiliza. Tunawashukuru sana kwa majitoleo haya ambayo mmeyafanya. Lakini ya tatu, tuwashukuru pia kwa wananchi wote kwa kukubali kufanya kazi ambayo tuliwaomba wote washiriki. Na nyinyi kama alivyosema mtangulizi wangu, kwa kweli mlifanya kazi kubwa sana katika taasisi zenu zote tulishuhudia, na hakuna dhehebu lolote ambalo liliweza kufanya kusema hatutashiriki. Walishiriki wote, na matokeo yake ukilinganisha sensa yetu hii ya 2022 na 2012, hakuna mtu ama dhehebu ama taasisi iliyopita na kusema watu wasihesabiwe, haikuwepo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana kabisa.
Napenda nieleze kuwa hivi sasa tuko katika awamu ya tatu ya utekelezaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama unavyofahamu kwamba zoezi hili limegawanyika katika sehemu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni maandalizi, awamu ya pili ilikuwa ni utekelezaji wa zoezi lenyewe, na sasa hivi kwenye awamu ya tatu ambapo awamu hii inajumuisha uchakataji, uchambuzi na uandishi wa ripoti mbalimbali na mafunzo na uhamasishaji wa matokeo ya sensa. Pia naomba nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwamba hadi sasa tumetoa ripoti 11 za sensa, ikiwemo ripoti ya matokeo ya mwanzo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi Oktoba mwaka jana pale Dodoma. Ripoti nyingine 10 zilizozinduliwa zimejikita katika mgawanyo wa idadi ya watu na maeneo ya kiutawala. Ripoti ya mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri pia tuna ripoti mbalimbali ikiwemo hiyo ya umri na jinsi, lakini vile vile na ripoti za viashiria mbalimbali ya idadi ya watu kwa umri na jinsi. Kama mnavyofahamu, tulikuwa tuna maswali kama 100 kwenye dodoso la sensa ya watu na makazi, na kuwa na moduli mbalimbali mule. Kwa zile moduli mbalimbali ndo ripoti zenyewe ambazo zinaendelea kutoka, ambazo sasa hivi tumeshatoa 11, lakini kama jinsi ambavyo nimesema, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ni mfululizo wa mafunzo kwa makundi mbalimbali katika jamii yanayoendeshwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Zanzibar, ambayo yanafanywa kwa mujibu wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022. Kwa hiyo tuna mwongozo ambao umeshazinduliwa, kwa hayo tunatekeleza mwongozo ule. Mwongozo huu umeeleza mafunzo haya yafanyike kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya chini kabisa za utawala kwa makundi mbalimbali kama ilivyokuwa katika wakati wa kuelimisha na kuhamasisha watu kushiriki sensa. Kwa hiyo utaona hata sisi waratibu wa sensa kwenye ngazi ya mkoa tuna majukumu makubwa sana kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinafika kule chini ili watu waweze kuona thamani ya kile ambacho tumekifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ni ya siku moja tu, yana lengo ya malengo matatu. Lengo la kwanza ni kuelimisha washiriki ambao viongozi wa dini umuhimu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo tulifanya, lakini pia kuelimisha washiriki namna ya kupata na kusambaza matokeo ya sensa, maana kwamba wakitoka hapa waje kuwa mabalozi, kwa sababu walikuwa wameshapata elimu sahihi, itakuwa ni rahisi wao kuweza kuelimisha watu wengine. Lakini lengo la tatu kuwajengea uwezo washiriki kuhusu namna ya kutumia matokeo ya sensa katika kufanya na kutekeleza mipango mbalimbali na programu za maendeleo.
Majina naitwa Reverend Father Vincent Julius Kiondo, ni kasisi wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Kwa baada ya mafundisho haya ambayo tunapewa hapa kuhusu habari ya takwimu mbalimbali ambazo zimekwisha kufanyika za sensa, kwetu sisi kama taasisi, na najua kabisa itatusaidia sisi hasa katika habari ya kupeleka huduma mbalimbali katika jamii, sio tu huduma za kimwili lakini pia hata za kiroho kwa makanisa na hata misikiti mbalimbali ambayo pengine tungeweza kupata nafasi hii ambayo ni ya kipekee. Lakini pia itatusaidia pia sisi kama kanisa kufundisha na kuelekeza watu yale ambayo tumefundishwa ama kuelekezwa siku ya leo hapa kwa ajili ya kuelimisha waumini wetu ambao wanasali katika makanisa yetu mbalimbali, ikiwemo hata pale ambapo mimi ninaabudu, Ajili ya kuwaelimisha mambo mengi ambayo kuhusu habari ya sensa na kuparticipate baadhi ya sehemu, hasa katika sehemu ambazo zinatokea sensa hizi mbalimbali katika jamii zetu za kila siku.
Nimshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikisha kuhudhuria semina hii yenye malengo mema, malengo mazuri. Semina hii ambayo inahusisha matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka 22, sisi kama viongozi wa dini itatusaidia sana sana, kwa sababu ni kuonyesha namna gani tunakwenda kufanikisha mipango ile ambayo tumejipangia kuifanya kwa kipindi chote ambacho kwamba tunatoa huduma kwa jamii, hususan huduma zetu za kiroho. Ikumbukwe ni kwamba tunaenda kufanya kazi mbele ya binadamu kwa mafungu na makundi tofauti. Sensa kama sensa itatusaidia sana pale tunapoamua sasa kuzungumza na kuelekeza hususan maendeleo na mambo hata ya kisiasa na kijamii na kiuchumi, kutufanyia urahisi sisi kujua kwamba tuna makundi aina ngapi na yanahitaji uwasilishaji wa huduma yetu kwa kiasi gani. Kwa hiyo kikubwa tunamuomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyapokee mafundisho haya ili yatujenge, yatuimarishe na yaweze kutuboresha katika kufanya kazi yetu kwa weledi na busara kubwa na yaliyojazwa hikma kwa kutumia mafundisho haya.